Okay, hujambo na karibu mtazamaji wa Haswa TV. Mimi ni Abdu Amlani, balozi wa mtaa ninayekuletea kipindi cha Demokrasia na Wana. Leo tumebahatika kukutana na afisa uchaguzi wilaya ya Mafia na tuko hapa katika maeneo ya viwanja vya Mkunguni. Tupo hapa kwa ajili ya kuulizana maswali mawili matatu na afisa uchaguzi wa wilaya ambaye nitamkaribisha ajitambulishe, lakini tutaendelea na maswali yetu. Karibu sana kiongozi, karibu jitambulishe na nafasi yako pia.
Asante Haswa TV. Kwa majina naitwa Frederick John Tarimo, ni afisa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya ya Mafia.
Ndio, kiongozi, umesema wewe ni afisa uchaguzi wa wilaya ya Mafia, nasi tungependa kupatia habari njema kama Haswa TV tumezamilia kuja na kipindi cha Demokrasia na Wana, kipindi ambacho tumelenga kutoa elimu kwa vijana, elimu kuhusu masuala ya kiuchaguzi, kuhusu demokrasia kwa ujumla, na kwa kuzingatia mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, basi sehemu ya uchaguzi ni sehemu yetu ya muhimu sana. Nasi kwa umuhimu wa kipindi hiki tukaona tuna ulazima kipindi chetu cha kwanza tufungue nawe. Hivyo ni furaha kwetu, lakini tunaamini itakuwa ni sehemu nzuri, kipindi bora zaidi, kwa sababu tuko na mtu ambaye anahusika moja kwa moja na demokrasia. Labda kwa kwanza ningependa nijue demokrasia ni nini haswa?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza nipende kuwashukuru Haswa TV kwa kuweza kutuletea kipindi chenu hichi kizuri ambacho na sisi kinatupa nafasi ya kuweza kuwafikishia mambo mbalimbali wananchi wa Mafia na Tanzania kwa ujumla kuhusu masuala mazima ya uchaguzi. Nikirudi katika swala lako la msingi, demokrasia ni mfumo au ni namna ambayo kitu kimewekwa ili kuwawezesha wananchi kujieleza haki zao na mambo yao ya msingi. Hiyo ndio dhana halisi ya swala zima la demokrasia. Sasa ili waweze kushiriki katika mambo mbalimbali yahusuyo serikali yanayohusu wao wenyewe binafsi katika misingi mizima ya demokrasia, viko vyombo mbalimbali ambavyo vimewekwa ili wao waweze kushiriki katika kutoa mawazo yao. Kwa hiyo unakuta kuna vyama vya siasa, kuna asasi za kiraia, lakini vile kuna serikali zetu pia za mitaa. Ni sehemu mojawapo ambayo wananchi katika misingi ya kidemokrasia ni sehemu ambayo wanaweza kueleza mambo yao na kueleza shughuli zao na vitu vyao. Kwa hiyo ni sehemu ya uhuru wa kujieleza. Hiyo ndio dhana nzima ya demokrasia.
Ndio, nimependa zaidi ulivyoenda mbali na kufafanua dhana ya demokrasia na ile mihimili ambayo inatumika kuimarisha demokrasia. Lakini vijana wengi wamekuwa wakijiuliza sana kuhusu swala la uchaguzi, nafasi yao kwenye uchaguzi, wao kwenye uchaguzi, kwa nini wanawajibika kwenye uchaguzi? Labda ungejaribu kutuunganishia pointi hapa, demokrasia na uchaguzi, hivi vitu vinahusiana vipi?
Kama nilivyosema hapo awali, demokrasia ni dhana pana ambayo ni uhuru wa kujieleza. Lakini sasa uhuru wa kujieleza umewekewa vyombo mbalimbali ambavyo vinawezesha sasa watu waweze kupata forum ya kuzungumza, kueleza mambo yao, kueleza changamoto zao na viongozi wakawasikiliza. Nimekueleza hapo mwanzo kuna vyama vya siasa, kuna serikali za vijiji na asasi za kiraia. Kwa hiyo sasa kwa msingi huo vijana wanahusika kwenye demokrasia kwa maana ya kwamba ukienda kwenye vyama vya siasa, wao vijana ni wanachama wa vyama hivyo. Kwa hiyo katika kuwa wanachama wa vyama hivyo wanaweza kugombea wakawa viongozi na wakawa sauti ya vijana wenzao kupitia vyama vyao na wakaingia kwenye serikali, si ndio? Lakini vile vile vijana katika demokrasia wanaweza wakaingia kwenye serikali wakawa wajumbe wa serikali za mitaa, akawa mwenyekiti wa kitongoji, akawa mwenyekiti wa kijiji. Tayari na yenyewe ni forum ya kuchukua mawazo na vitu vya kutoka kwa vijana au kundi la vijana akaliwakilisha kule. Kwa hiyo ninaposema maana yake kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kuna vyama vya siasa ambavyo vinashiriki kwenye uchaguzi, lakini kuna wananchi ambao na vijana wako humo humo. Kwa hiyo kimsingi chama sasa kinatoa fursa kwa vijana kuingia kwenye vyama, alafu then vijana watagombea nafasi mbalimbali za uongozi kupitia vyama vyao, wataingia kwenye serikali. Sasa na wao watakuwa wakishughulikia masuala mbalimbali yanayohusu vijana na mambo mtambuka yanayofanana na hivyo. Kwa hiyo nimejaribu kuhusanisha sasa uchaguzi na demokrasia kama nilivyofafanua hapo awali.
Sawa, labda niweke pointi moja, swali dogo zaidi hapo, tuseme kipengele kidogo. Swali la kwenye uchaguzi, kwa nini tunahitaji uchaguzi?
Asante sana. Tunahitaji uchaguzi kwa maana ya kwamba ili ni mfumo wa kidemokrasia ulioweka ili kuweza kuwachagua viongozi wetu.
Kwamba hawa viongozi kwenye kuingia kwenye serikali hawaingii kwa matakwa yao wao binafsi, ila wanaingia kwa matakwa ya wananchi ambao watakwenda kuwaongoza. Kwa hiyo sasa uchaguzi umewekwa ili kuwapa fursa wananchi wakiwemo vijana kuweza kuchagua viongozi ambao watakwenda kuunda serikali ambayo itaenda kuwaongoza na kuwapa hiyo forum ya wao kuzungumza na kueleza mafunzo yao.
Sawa, ndugu mtazamaji wa Haswa TV, afisa uchaguzi wa wilaya amethibitisha kwamba tunahitaji uchaguzi kwa sababu ya alizozitoa yeye. Mimi na wewe naamini tunafahamu mwezi wa 11 mwaka huu tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11. Swali langu kwako mheshimiwa, labda katika uchaguzi huu hapa, kwanza tuzungumzie nafasi ya wananchi. Wananchi wana nafasi gani au wana jukumu gani katika uchaguzi?
Asante ndugu mtangazaji. Wananchi, jambo la kwanza katika uchaguzi huu wanatakiwa na wana nafasi ya kujiandikisha kwenye daftari la kupigia kura ambalo lipo katika kila kitongoji. Hii maana yake ni kwamba inampa sifa ya yule mwananchi ili aweze kumchagua kiongozi siku ya uchaguzi ambao ni tarehe 27. Na uandikishaji wa wapiga kura utaanza kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 10, ambapo ni kwa muda wa siku 10 wananchi wanatakiwa wajitokeze waende kujiandikisha ili sasa tarehe 27 aweze kupiga kura na kumchagua kiongozi anayemhitaji. Lakini vile vile hapo katikati, baada ya zoezi la uandikishaji kukamilika, tutakuwa na zoezi la utoaji fomu kwa wagombea wa vyama mbalimbali ambao tutaanza kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 11. Kwa hiyo kwa msingi wa kipindi hicho ni kipindi ambacho wale ambao wanataka kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wanatakiwa kuja kuchukua fomu kwenye ofisi za wasimamizi wasaidizi na kuzirudisha kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7. Lakini ni nafasi gani za kugombewa? Nafasi za kugombewa mwenyekiti wa kijiji ambao kwa wilaya ya Mafia tuna vijiji 23. Kwa hiyo ziko nafasi za vijiji 23. Vile vile kuna wajumbe wa halmashauri. Wajumbe wa halmashauri ikimaanisha wajumbe, kuna kundi la wajumbe mchanganyiko na kundi la wanawake ambao inakuwa ni 1/3 ya wajumbe 25 wa serikali ya kijiji. Lakini vile vile kuna wenye viti wa vitongoji ambao kwa wilaya yetu tuna vitongoji 136. Kwa hiyo kwa msingi huo kutakuwa kuna nafasi za wenye viti wa vitongoji 136. Kwa kifupi hizo ndio nafasi ambazo zinagombewa.
Umezungumza kwa vizuri zaidi na kwa mapana kwenye nafasi zinazogombewa, lakini majukumu ya wananchi kwenye uchaguzi. Labda ningependa kupata ufafanuzi zaidi katika hizi nafasi za uchaguzi zilizopo. Wananchi, vijana, wanajamii wanatamani kujua zaidi nafasi ipi inaanzia umri gani ili uwe na nafasi ya kugombea, au unahitaji sifa zipi kugombea nafasi fulani. Katika nafasi zote tatu ambazo zitagombewa mwaka huu, kila nafasi inahitaji sifa gani? Walau kwa chache tuelezee. Lakini ningeomba pia uendelee kuwatazama watazamaji wetu wakati unaendelea kuelezea.
Asante ndugu mtangazaji. Ili uweze kugombea nafasi za uongozi zilizotangazwa kama nilizotangaza hapo awali, kwanza raia uwe raia wa Tanzania, lakini pili uwe mkazi wa kawaida wa kwenye kitongoji au kijiji ambacho unaomba hiyo nafasi. Lakini tatu, mgombea ili aweze kugombea nafasi hiyo anatakiwa awe na umri wa miaka 21 na kuendelea. Lakini vile vile pamoja na hiyo anatakiwa awe na akili timamu, lakini pia awe hajawahi kuhukumiwa au kupata kifungo cha maisha gerezani. Kwa hiyo ukiwa, lakini vile vile ya mwisho kabisa na ya muhimu, uwe unawakilishwa au umepitia au umeteuliwa na chama ambacho kitakupa nafasi ya kuja kugombea hiyo nafasi. Kwa hiyo kwa msingi hiyo ukiwa na hizo sifa, moja kwa moja tunakukaribisha kwenye ofisi zetu za wasimamizi wasaidizi ambazo ziko kwenye kila kijiji ili uweze kuchukua fomu. Lakini katika swala la mwanzo nilosema kuhusu uandikishaji, uandikishaji ni mtu anaandikishwa ni kuanzia mwenye miaka 18 na kuendelea. Lakini swala la msingi pia awe ni mkazi wa kitongoji cha hicho alichoenda kujiandikishia, lakini vile vile awe na umri wa miaka 18 na kuendelea. Kuchukua fomu miaka 21 na kuendelea. Kujiandikisha miaka 18 na kuendelea.
Sawa. Hapa nimepokea swali kutoka kwa ndugu yangu anaitwa Omari Banza, yuko Ndagoni. Anaulizia kuna hatua gani za muhimu kuelekea uchaguzi ambazo labda kama wananchi wanapaswa kuzifahamu, hatua ambazo zipo kuelekea uchaguzi huu wa mwaka huu, uchaguzi mdogo.
Hatua kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11, Jambo la kwanza ni uandikishaji wa wapiga kura ambao niliposema hapo mwanzo utaanza kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 20. Tarehe 21 tutabandika orodha ya wapiga kura ili waweze kuwekewa pingamizi mbalimbali kama kuna watu wamejiandikisha ambao hawana sifa. Baada ya hapo tutakuja kwenye zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu kwa wagombea. Baada ya hapo ambao tumesema kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 1 mwezi wa 11 mpaka tarehe 7. Tarehe 8 tutakuja kuwateua wale wagombea wenye sifa ili wananchi wapate kuwajua kwenye maeneo yao. Baada ya hapo kuna zoezi itakuja litafuata la kampeni za uchaguzi ambazo zitaanza kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 26 ya mwezi wa 11, ambao sasa itafika. Baada ya hapo tunakuja siku ya uchaguzi tarehe 27.
Sawa, asante kwa majibu mazuri. Nadhani watazamaji wamezidi kujifunza vitu vingi. Lakini nimepokea swali jingine hapa kutoka kwa ndugu yangu Upendo Mashimba. Yeye anauliza, je, vijana tuna nafasi gani katika vyombo vya maamuzi? Kwa nini vijana tugombee? Tunahitajika vipi katika hivi vyombo vya maamuzi? Umetaja serikali za mitaa, umetaja vyama vya siasa, umetaja nafasi mbalimbali. Vijana tuna nafasi gani huko?
Vijana kama ilivyokuwa neno halisi, vijana ndio wanajenga nchi, vijana ndio nguvu kazi ya taifa, na vijana ndio watu ambao wana maono na ndio wanaweza kutuhakikishia baadaye yetu ikoje, kwa sababu tunategemea sasa vijana wa sasa hivi ndio mzee wa kesho na ndio kiongozi wa kesho. Kwa hiyo kwa msingi huo vijana, kuna mambo mengi yanayohusu vijana, kwa maana kwamba tukianza kiuchumi, kijamii na mambo mbalimbali kimtambuka. Kwa hiyo kimsingi ni muhimu vijana wakawepo kwenye vyombo vya maamuzi ili sasa wao waweze kushauri namna bora ya kuweka miradi, ya kuweka vitu vya maendeleo na mambo mengine mtambuka yanahusu vijana, kwa maana kwamba vijana kila kitu katika masuala zima ya uendeshaji wa serikali. Sasa kimsingi kwenye masuala ya serikali za mitaa vijana wengi wamekuwa wako nyuma na wakiona kwamba mikutano ya vijiji au serikali za mitaa ni mambo ya wazee, watu wazima. Kwa hiyo ukija hata ukiangalia serikali zenu unakuta ni watu wazee na watu wazima ambao wana umri kidogo zaidi yangu mimi. Sasa kijana anajua serikali za mtaa ni kwamba yeye kwenda kuchukua barua ya utambulisho, kufanyaje, kuna vitu vidogo vidogo kwenda kuchukua mzamana, lakini hapana, vijana sisi tunahitajika kuingia kwenye serikali za vijiji kwa maana ya kwamba ili kuweza kukaa, kuweza kubuni miradi ya maendeleo, kuweza kusaidia serikali katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwa hiyo kimsingi vijana wanapokuwa kwenye serikali tunategemea vijana ndio wenye elimu, vijana ndio wenye nguvu, kwa hiyo watasaidia serikali kuweza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo kimsingi ni sehemu kubwa na ni sehemu ambayo ningesema vijana wanatakiwa waichukue, waichangamkie kama fursa. Kwanza waje kujiandikisha, lakini pili waende kwenye vyama vyao wachukue fomu waje kugombea nafasi mbalimbali kama tulivyotangaza.
Asante, asante. Nami kama balozi wa vijana, balozi wa mtaa, ningependa nikufikishie ombi kutoka kwa vijana wa mtaa. Vijana wamesema kwamba mwaka huu wamejipanga ipasavyo kuhakikisha wanakuja kuwa challenge wazee waliopo kwenye mfumo. Sasa ombi lao kwao ni moja tu, kwako ni moja tu, kuhakikisha haki na usawa unatendeka katika mchakato mzima wa uchaguzi. Labda kwa niaba ya serikali ungetuambia ama ungewaambia vijana ambao wanaangalia kipindi hiki na kila kijana ambaye amepata kusikia kauli hii, je, serikali imejipangaje kuhakikisha uchaguzi utakuwa huru, wa sawa na wa haki?
Ndugu mtangazaji, kwanza uchaguzi umewekewa sheria na kanuni ambazo zimezingatia usawa, uhuru na haki. Kwa hiyo kwa misingi hiyo taratibu zote za uchaguzi zinafuata sheria, taratibu na kanuni ambazo zimewekwa kwa misingi hiyo. Kwa hiyo niwaondoe hofu, hakuna haki ya mtu itakayopotea kwa sababu taratibu zote zimewekwa na zitafuatwa.
Asante sana, asante sana kiongozi, nasi tunashukuru sana kwa muda wako ambao umeshare nasi kupitia kipindi hiki cha Demokrasia na Wana. Lakini tuendelee kukuomba kila siku ya Jumapili kipindi hiki kitakuwa kinaruka pale YouTube ya Haswa TV, nawe upate kushuhudia vijana kutoka maeneo mbalimbali wakiwa wanapaza sauti yao. Tunaamini hii ni sehemu ambayo vijana watakuwa wanafikisha kile ambacho wanakihitaji. Nawe kama afisa uchaguzi itakuwa ni sehemu ya kujua vijana wanasema nini, vijana wa wapi, mtaa gani, chocho gani. Lakini tumalize kwa nikupe nafasi ya wewe sasa kuwaambia vijana, kuwashauri vijana, kuwaita vijana katika kuelekea swala la uchaguzi.
Asante sana. Kama ilivyokuwa kauli mbiu yetu, serikali za mitaa, sauti ya wananchi, na vijana ni wananchi. Kwa hiyo niwaombe kujitokeza kushiriki katika matukio yote ambayo nimeyasema hapo awali, na imani msimamizi wa uchaguzi Anapenda sapoti kubwa ya vijana na yuko tayari kuungana na nyinyi katika masuala mazima ya maendeleo. Kwa hiyo kimsingi huo niwashukuru na niwakaribishe katika mambo mbalimbali yanayoendelea, tuweze kushirikiana, tuweze kumaliza uchaguzi wetu kwa amani na usalama, ili basi tuweze kuiletea maendeleo wilaya yetu ya Mafia. Asante na kushukuru.
Asante sana mheshimiwa, nami ni Abdu Amlani, balozi wa mtaa, nakamilisha kipindi hiki, lakini nisiache kukwambia wewe kijana, chukua nafasi hii, amua sasa, sema mwaka huu lazima upige kula, mwaka huu lazima upige tiki. Mitaa yetu iliyotulea, kula yetu ndiyo itaiendeleza. Hakikisha unatenga muda wako kwenda kujiandikisha katika daftari la kudumu. Hakikisha unapata muda kushiriki hatua zote ambazo mheshimiwa amezitaja, lakini kubwa na la ziada, hakikisha unapata nafasi ya kugombea ama kumchagua mgombea ambaye wewe umempenda. Nimalize kwa kusema tunawashukuru sana, tusiache na tuendelee kuwa pamoja, lakini tusiache na kuendelea kujifunza mengi kupitia demokrasia, kupitia kipindi hiki na kupitia maeneo mengine sana. Lakini mheshimiwa amezungumza mengi sana na naamini bado ana mengi ya kuzungumza. Ukipata nafasi usisite kumfikia ofisini kwake, naamini ofisi iko wazi, naye anajibu maombi yote, anajibu maswali yote, dukuduku na saha, ushauri kuhusu masuala ya kiuchaguzi. Nimalize kwa kusema vijana wote, 2024 ni mwaka wetu. Asante.